Mbele yetu ni full set ya kutibu changamoto za figo kwenye upande wa figo kuzidiwa na sumu nyingi mwilini, figo kuanza kuchoka. Kwa hiyo dawa ni muhimu sana, inafanya kazi nyingi, lakini leo nitataja miongoni mwa kazi 7 tu muhimu ambazo zinafanyika au zinatatuliwa kwenye hii dawa. Kazi namba 1, dawa hii inatoa sumu mwilini za aina zote zitokanazo na kemikali, especially zile sumu ambazo zimetokana na matumizi ya madawa mengi mtu ambaye anatumia ya hospitalini yenye kemikali mathalan, au matumizi ya dawa ya mitishamba zile zenye uchungu kupitiliza. Ni dawa ambazo pia zinaleta sumu katika figo, na kemikali zile ambazo tunazipata kwenye vyakula ambavyo vimehifadhiwa kwa njia ya kutumia kemikali kama sodium na kadhalika. Kwa hiyo hii dawa inasaidia kuondosha zile sumu ambazo ziko katika figo zitokanazo na kemikali aina zozote ambazo zimeingia kutoka nje ya mwili. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini na sehemu ya pili, dawa hii inasaidia kutoa mafuta machafu yote mwilini. Kama una mafuta machafu mwilini, dawa hii inasaidia kuondosha mafuta machafu mwilini. Lakini namba 3, dawa hii inasaidia kuyeyusha cholesterol, sawa, kwenye mishipa ya damu, kuondosha mafuta machafu katika mishipa ya damu. Dawa hii inasaidia kuondosha cholesterol, kwa maana kwamba mafuta machafu kwenye mishipa ya damu. Hiyo ni namba 3. Na namba 4, dawa hii inasaidia kutoa mafuta kwenye moyo. Wale ambao mmeambiwa moyo wenu umezungukwa na mafuta au umetandwa na mafuta, dawa hii ni sababu ya kuondosha mafuta kwenye sehemu ya moyo kama sehemu namba 4. Na sehemu namba 5 ambayo ni sehemu kuu zaidi, ndio lengo haswa hii dawa. Dawa hii inatumika kusafisha figo. Dawa hii inatumika kusafisha figo. Dawa hii inatumika kusafisha figo, au tiba hii inatumika kusafisha figo. Sawa. Na namba 6, dawa hii inasaidia kurejesha seli zilizokufa, inasaidia katika upromote.